Masomo ya Misa Aprili 9, Jumamosi, juma la tano la Kwaresma. Somo la kwanza, somo katika kitabu cha nabii Ezekiel, Ezekiel sura ya 37 aya 21 hadi aya 28. Bwana Mungu asema hivi: Tazama, nitawatoa wana wa Israeli toka kati ya mataifa walikokwenda, nami nitawakusanya pande zote na kuwaleta katika nchi yao wenyewe. Nami nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi hiyo juu ya mlima ya Israeli, na mfalme mmoja atakuwa mfalme wao wote. Wala hawatakuwa tena mataifa mawili, wala hawatagawanyika kuwa falme mbili tena hata milele. Wala hawatajiitia uchafu tena kwa vinyago vyao, wala kwa vitu vyao vichukizavyo, wala kwa makosa yao mojawapo. Lakini nitawaokoa na kuwatoa katika makao yao yote ambayo wamefanya dhambi ndani yake, nami nitawatakasa. Basi watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Na mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme juu yao, nao wote watakuwa na mchungaji mmoja. Nao wataenenda katika hukumu zangu na kuzishika amri zangu na kuzitenda. Nao watakaa katika nchi niliyompa Yakobo mtumishi wangu, walimokaa humo wao na watoto wao na watoto wa watoto wao milele. Na Daudi mtumishi wangu atakuwa mkuu wao milele. Na Daudi mtumishi wangu atakuwa mkuu wao milele, tena agano la milele pamoja nao. Nami nitakuwa kati yao milele. Tena maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Na mataifa watajua kuwa mimi ndimi Bwana, mimi niwatakasaye Israeli, patakatifu pangu patakapokuwa katikati yao milele. Neno la Bwana. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Yohani sura ya 11 aya 45 hadi aya 57. Wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Maria na kuyaona yale aliyofanya Yesu wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyofanya. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyana barazani wakisema, tufanye nini? Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahala petu na taifa letu. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisingeangamia taifa zima. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule. Alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja. Basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua. Kwa hiyo Yesu hakutenda tena kazi wazi katikati ya Wayahudi, bali alitoka huko akaenda mahali karibu na jangwa, mpaka mji uitwao Efraimu, akakaa huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na wengi wakakwea toka mashambani kwenda Yerusalemu kabla ya Pasaka, ili wajitakase. Basi wao wakamtafuta Yesu, wakasemezana hali wamesimama hekaluni, mwaonaje? Haji kabisa sikukuu hii? Na wakuu wa makuhani na Mafarisayo walikuwa wametoa amri ya kwamba mtu akimjua alipo alete habari, ili wapate kumkamata. Neno la Bwana.